Bwana si kila siku huanga tunaangalia tunaona wanajeshi wamegoma, sijui wanajeshi wamenyimwa hili, ni mambo yasiyo ya kawaida, ilhali kwa mara ya kwanza tunaisikia na hii serikali ya William Samoei Arap Ruto. Ni jambo ambalo hatungelitegemea sana kuliona, lakini imefanyika jamani. Sasa tufanye aje? Kwa mara nyingi sana nimesikia sijui walimu wamenyimwa hii mshahara, sijui hii subsidy imeweza kutolewa, hii subsidy hata nayo imeweza kutolewa. Lakini sasa hivi subsidy ya kupatia wanajeshi wetu wa Kenya chakula, wanajeshi ambao wanatulinda siku zote. Hebu angalia sasa hivi hatujakuwa na any external or terrorism attack for the recent around 2 years. Haijakuwa. Alafu wale watu ambao wanatusaidia kufanya hivi sasa hivi wanafanyiwa mambo mabaya, wananyimwa chakula. Pesa ambayo ilikuwa inapatiwa chakula, it is just 10 billion Kenya shillings. Hiyo ndiyo pesa ilikuwa serikali inagharamika kuwapatia wanajeshi wetu chakula nchi nzima. Majuzi wameweza kulipia State House ambayo it doesn't make sense kubadilisha mabati, sijui kubadilisha design. Design inakuumia nini? Tiles ziliweza kung'olewa wakaeka, hata sio tiles tu peke yake, hata lami kulikuwanga na tarmac ilikuwanga hapo nje ya State House, yote iliweza kung'olewa ili Kasongo waweze kuweka cabros. You guy, my guy. Sio watu wengine walifanya hiyo kazi. Aha. Pesa ilitolewa yes, lakini wanajeshi ndio walikuwa wanafanya hiyo kazi. Wakaambiwa lazima mng'oe hiyo tarmac mweke cabros. Wakaweka cabros za kwanza, rais hakufurahiza kuziona. Yaani alisema, "This is not my taste." Akaziangalia hivi zikatupwa nje. Akasema zing'olewe niwekewe zingine. Waka order from Dubai. Cabros. Ni kama hapa nchini Kenya hakunanga cabros. Ni jambo linashangaza sana. Lakini ukikuja kuongelea hayo mambo utaambiwa, hey, stop tribalism. Those are tribal politics. Sijui nini na nini. Yaani vitu nyingi sana. But ukweli usemwe, this particular whole government has failed. Mahali ambapo tulikuwa tunasema wata succeed, wao wamefail. Because chakula ni kitu muhimu sana na kinafaa kupatiwa maafisa wote wa usalama, sio wanajeshi tu. In fact, inafaa kupatiwa maafisa wote wa usalama. E bana, tuweze tu kuambiana tu ukweli, sio wanajeshi tu wanapaswa kupatiwa chakula, ili hali pia polisi. Kama wote wangekuwa wanapatiwa chakula ambacho kinagharamikiwa na nchi na taifa, maybe hizi mambo za hongo barabarani zingekuwa zimepungua. Lakini rais, mi nakuambia hivi, mwiba wa kujidunga hauambiwi pole. Sasa hivi unaenda kujidunga. Si umeshaondoa ile subsidy ya wanajeshi kupatiwa chakula, sijui ili utengeneze mabarabara ambayo mimi nashangaa mabarabara inatengenezwa lini? Kwa kuwa the other particular sector is not working. The only sector in the government that is working is through the army. Kama ni stadium zinatengenezwa, stadium zinatengenezwa na wanajeshi. And that's how zile stadium ambazo ziliweza kupatiwa wanajeshi zinaenda kukamilika. Angalia Talanta Stadium, angalia Nyayo, angalia Kasarani. Ziangalie halafu uweze kucompare. Halafu uende uangalie Dongo Kundu. Na zingine sitaki kuzitaja juu itakuwa ni kama nachochea sasa. Kamariny Stadium will be ready in 6 months time. Hadi wa sasa hivi Kamariny Stadium is just like a dream, hajaitengenezwa. Lakini angalia stadium ambazo zimepatiwa wanajeshi kama Ulinzi Complex. Ulinzi Complex is just another high level stadium. Ngojea uone venye Talanta Stadium venye itakuwa supu. By the way, kama hujafanya research ya kwako, tutakuja kukuletea hivi karibuni, tukuonyeshe mahali ambapo Talanta Stadium imefika. Lazima tuseme kile kina work na kile ambacho hakiwork. You know? Mimi siwatetei. Mimi siko hapa kutetea mtu yeyote. Niko hapa ku make sure na report kile ambacho kinafanyika kwa ground. Saa zingine huanga tunapata ile nafasi najaribu kutetea wananchi, but time zingine inakosa kuwezekana. Mambo ni mengi, muda ndio hakuna. Sio mimi nilisema, ni Buga. Buga alisema time ndio hakuna, lakini mambo ni mengi huo mtaa. Alisema hata biashara ni nyingi, shida ni DCI. Yaani biashara ni nyingi, unaweza nogesha huku, lakini DCI hawezi kubali ufanye hizo biashara. It is up to you uweze kuelewa alikuwa anamaanisha nini. Juu mimi I don't get it. I can't get it. I can't get the point. You know? Na huo ndio ukweli. Ukweli kabisa. Shida ni DCI. Unaweza fanya deal mingi. You know, unaingia hapa unachota hivi. Hata Kasipul ana survive hivyo mtaa. Lakini kwake DCI hawafiki because atasema sheikh. Akisema hivyo, alafu aseme yeye ni chawa wa rais, DCI hawatamkaribia hata kidogo. Hiyo ni mambo ya kwake Kasipul. But on a serious matter, on a serious fact, you know, nyinyi mnalionaje hili swala? Because according to me, wacha walipiwe chakula, wacha ikuwe subsidized. Because akitoa hiyo subsidy, si itakuwa expensive. By the way, Rais William Ruto should be realistic. He should be realistic and should be thanking the military. Mabarabara wanatengeneza, dams wanatengeneza. You know, angalia Meat Commission, that is Kenya Meat Commission, ilikuwa imeanguka. Lakini wakati iliweza kupatiwa army, nini ilifanyika? Ilipanda juu, ikarudi high. Angalia projects mingi ambazo huanga zimefail. Athi River. Angalia zote. Zikipatiwa military, huwa zinarudi high, zinaanza kuwork tena. Because one thing about military, they are loyal, kuna integrity, hakuna corruption cases huko. Hakuna sijui illegal what and what, hakuna sijui kutumia what and what fake fake, sijui upitia hii, hiyo haikuangi. So tuambiane tu ukweli. Hii mambo tutakuja kuitikia lini? Uongozi wa military mi naona ukiwa afadhali kuliko huu, you know? You see what I'm doing? Hmm? Lakini sitasema, unajua nikisema hivyo wataanza kusema, wewe unachochea sijui rais aweze kutolewa mamlakani, sijui nafanya nini. Mi sitasema, you know, because they are going to reverse that to me, but it is there, it is clear. So ukianza kuguza hapa mambo ya military, hii si kaa kuguza mlima. Hii si kaa kuguza mlima jamani. Ukianza kuguza military, unaanza kuweka taifa kwenye hali ya hatari. Jiulize hivi, ushaiona wanajeshi wakiwa wamegoma ama polisi? Because mimi tangu nizaliwe sijawahi ona, sijawahi hata fikiria ati military wanaweza kuja siku moja waweze kugoma. Sijawahi.
To be sincere. So kama itafanyika kwa mara ya kwanza, labda ifanyike kwa huu uongozi. In fact, sijaisikia mshahara ya wanajeshi ikiwa imechelewa. Sasa mumeguza food ya kwao. Na mjue kuna watu wana doubt hii mambo ya food ni food gani, sijui iko hivi. I want to put this particular whole thing straight. Ukinunua kitu chochote kwenye kambi ya wanajeshi inakuanga under subsidy. Watu wengi huanga wanasema sijui hailipiwi kodi. You know jinsi ambavyo nyi huwa mnalipia tax ya kitu. Sasa pale haulipii tax, serikali inagharamika. So kama ni chapati utapata chapo hata ni 2 bob. You know? Yaani ukiitisha chakula ya 10 bob huwezi maliza, my guy. 10 bob. Soda ya 1.25 liter huku nje inatoka around 160 Kenya shillings. Ni hivyo? Just imagine ukiwa pale ndani inatoka 40 bob. 40 bob. Soda ya 1.2 liter. Alafu kuja uniambie waondolee hiyo subsidy, sijui ifanyiwe nini. Alafu mshahara ianze sijui kukwama kwama, kuchelewa chelewa. Kuna mtu hajitakii mazuri, na ndio nasema mwimba wa kujidunga hauambiwi pole. Mavazi huko ndani ni kwa bei nafuu, kila kitu yani ni kwa bei nafuu, bei bora. Sa gava imeamua wacha tutoe hii subsidy, sijui tupeleke wapi. Hiyo ni upuuzi. Ushaiona mtu anataka kujipiga ki wacha nisitumie hiyo jina because najua ita sound funny. Kuna mtu ataanza hapa kujudge, atasema jamani, EMK umeanza mambo magani? But ni ukweli, ni ukweli ama si kweli? Anyway, ladies and gentlemen, jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure wewe umesubscribe, kulike na kushare, alafu uweze kutufollow pale Facebook, TikTok, Instagram na X. We'll keep you posted, but tunakuanga active sana sana YouTube, Facebook na YouTube, Facebook, TikTok na Instagram. You guys, my guys, that's it. Adios muchachos, tuonane baada ya hii. Najua kuna watu wanategea tuweze kuimaliza sasa hivi, lakini kuna mengi yanakuja baada ya haya. So baada ya mapumziko mafupi, watu wangu hapa tupo site.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.